Wengine wanatafsiri la ilaha illa Allah, nini maana yake? Anakuambia maana yake la razika illa Allah, alafu wanaishia hapo, hakuna mwenye kutoa riziki isipokuwa Allah. Na hizi ndio tafsiri za masufi, masufi wa kitablighi na hawa makhurafi hawa watu wadufu, ndio tafsiri zao hizo. Wanaishia katika tauhidur rububia, kwamba hakuna mwenye kutoa riziki ila Allah, la khaliqa illa Allah. Wanasema ndio maana yake, hakuna mwenye kuumba ila Allah. Na hiyo ndiyo dawa ya matablighi wengi. Matablighi wengi hawajui maana ya la ilaha illa Allah, at-tablighiyun. Ndio maana wanaambiwa someni nyinyi kabla hamjabeba hayo masufuria na mitungi ya gesi kuzurura, kaeni kwanza msome. Sasa kubebeshwa masufuria tu na kupikishwa pishori misikitini na Wahindi, waambiana wenyewe tunakwenda jaula da'wa, mmesoma wapi? Ndio mnapokosea sasa. Nini maana ya la ilaha illa Allah? Anasema la razika wala khaliqa illa Allah, alafu anaishia hapo, hakuna anayetoa riziki wala hakuna mwenye kuumba isipokuwa Allah. Maneno haya hata washirikina walikuwa wanayaamini. Tutakuja kusoma hapo mbele tauhidi rububia, tauhidi ya uumbaji na ulezi. Hata washirikina wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa wanaamini kwamba mwenye kuumba na mwenye kutoa riziki ni Allah. Hilo walikuwa wanaliamini, tauhidi rububia walikuwa nayo, lakini haikuwafanya kuwa Waislamu kwa sababu walikuwa wanamshirikisha Allah katika ibada. Huyo ambaye amewaumba, huyo ambaye amewapa riziki ambaye ni Allah, walikuwa hawamuabudu yeye, badala yake wanayaabudu masanamu, wakawa ni washirikina. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard, na imekuja man khalaqahum, ukiwauliza nani ameumba mbingu na ardhi, la yaquluna Allah, watasema ni Allah. Mushrikun, washirikina walikuwa wanajua hilo, lakinnahum wanashirikisha katika ibada. Na ndio tafsiri ya aya wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, na wengi katika wao hawamwamini Allah isipokuwa na wao ni wenye kushirikisha. Imani iliyothibitishwa hapo, walikuwa wanaamini rububia, lakini walikuwa wanashirikisha katika uluhia. Sasa pana watu wengi jamani hawajui maana ya la ilaha illa Allah. Ndio utawasikia matablighi dawa yao yote yote wakisimama misikitini wanalingania tauhidur rububia. Allah tabaraka taala ndio anaumba, Allah tabaraka taala ndio anatoa riziki. Angalia uwezo Allah tabaraka taala alivyotuumba sisi binadamu, ameifanya zuri umbile letu, pua zinaangalia chini. Mnaonaje ndugu zangu, ingekuwa pua zinaangalia juu alafu katembea kwenye mvua na huna mwamvuli, tungejaa maji tumboni? Ndio maneno yao hayo. Angalia kuku ndugu zangu, kuku wanawika asubuhi bila spika, anasikika. Angalia kadhaa. Atasema hayo alafu kwisha kamaliza. Msikiti huo watu wamevaa mahirizi, msikiti huo pana waganga hapo wenye kuandika makombe, makuhani. Msikiti una makaburi, watu wanakwenda kuomba makaburini. Kimya, tablighi yaongei. Anasema hii ni furqa, hii bwana ni kuleta ikhtilafu, haya ni maradhi ya umma, tusiwagawe Waislamu, sisi ni la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah gani unaoli?